Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Na hatuumii kwa sababu timu tuliyokuwa nayo hivi sasa inatupa matumaini ya kwamba msimu na kimsingi sisi tumeshaanza maandalizi ya Champions League kwa msimu unaokuja. Tumeanza maandalizi ya Champions League kwa msimu unaokuja. Malengo tutaambia, lakini tayari maandalizi tumeshaanza. Ya mapema sana. Sisi ni timu kubwa. Ni timu ya tano kwa ubora barani Afrika. Hapa tumeshasahau kama hatujafuzu robo, tumeshasahau, yani sio shida zetu tena. Tumeshakubali, yes, mwaka huu hatukuwa vizuri, na tumesema ama niliwahi kusema kwamba laiti ligi ya mabingwa ingeanza hivi sasa, Simba Sports Club sio tu angeenda robo finali, lakini tungeshinda mechi zetu zote sita, yaani tungeondoka na alama 18 kwa Simba hii hapa hivi kwenye kundi hili hili, tukianza upya hivi sasa tungeondoka na alama 18, tungemfunga kila mtu nyumbani kwake na tungemfunga kila mtu Benjamin Mkapa. Simba hii ambayo imeimarika hivi sasa, bahati mbaya ndio hivyo
Tunapita Instagram kama unavyoona.
Mpanzu baadaye ameingia Evans. Ni kama watu wameshamsahau Mpanzu. Na ameingia Eti hadi Mpanzu ameingia na yeye naye sijaona chochote alichokuwa anafanya cha ziada zaidi, anataka na yeye kupiga cheni, anataka kuwa kama Libasse na yeye.
Ya kawaida.
Kuna muda alitaka kuwa kama Libasse lakini wanampokonya mipira.
Mimi
Simba wamuuze mapema.
Issue sio kumuuza. Issue ni mchezaji kukubali. Wala si
Akubali kufanyaje?
Kwamba anapitia mazingira magumu.
Yes. Yaani unajua katika mpira
akubali au apambanie hiyo nafasi.
Kwanza sio Mpanzu wa msimu uliopita.
Ile iwepo kwenye nafsi yake kwamba
natakiwa kupola. Yaani mimi sio msimu uliopita. Kwa sababu unajua mimi nasemaga kila siku mpira uchezwi chumbani. Unachezwa hadharani, kila mtu anakuona. Yaani pale hakuna uchawi. Wewe umeshindwa kupiga pasi, umeshindwa kupiga pasi. Kwa hiyo kinachotokea kwa Mpanzu ni yeye kukubali kwanza kwamba Mpanzu wa msimu uliopita na msimu huu ni vitu viwili tofauti. Wamekuja watu ambao wanaonyesha uhai, na kuna kauli anaipendaga sana Ashraf. Ikitokea wanapatikana mawinga wawili, Kibu na Mpanzu, maisha yao ni magumu ndani ya Simba. Na ndio hichi kinachotokea. Yaani kwa performance ya Mpanzu msimu huu umeanza. Wewe hayo nikikuwekea hapo Mpanzu na Oura ambaye amecheza hata mechi 5 hajafikisha. Wewe unaondoka na nani kwenye timu yako?
Fair comment.
Yaani fair comment.
Oura tunaenda naye lakini sasa
ndio hicho tunachokizungumza. Na ubaya mwingine unaokuja, mashabiki tumekuwa tuna hiyo tabia ya kufanya hizo comparison za watu. Yaani ukiingia Mpanzu tunataka ufanye alichofanya Oura. Sio ufanye tena Mpanzu ambaye tulimuona. Na ndio maana kama utakumbuka kipindi anasajiliwa Mpanzu mfanya vizuri msimu uliopita, watu wanahitaji winga wa upande wa pili awe kama Mpanzu au zaidi ya Mpanzu. Sasa ukianza kumwekea mtu mfanano na mtu fulani, hakuna namna utatoboa. Yaani utataka kuishi kwenye viatu vya mtu, inakuja kuwa changamoto. Mfano rahisi, mwangalie mtu kama Vini Junior. Angalia wachezaji wote waliokuja kuvaa jezi namba 7. Ronaldo alihitaji kuibeat status ambayo aliweka Raul. Angalia waliofuata baada ya Ronaldo. Kila mtu anayepewa jezi namba 7, watu wana picha ya Ronaldo. Yaani wanataka kufanya kama Ronaldo. Amekuja Vini anacheza kama Vinicius Junior. Leo dunia inamuimba Vini, haimbi jezi namba
Tukumbuke kwamba jana Simba walipokuwa wanacheza na KMC, ya mchezaji aliyefunga goli la pili akawa tena mchezaji man of the match, na ni mchezaji anayejiweza, anaweza kuangalia goli, anajua kwenda kupeleka timu mbele. Ni mchezaji ambaye anacheza mpira yani tuseme wa malengo, yani kwamba anataka kukifanya kitu ambacho kinaisaidia timu na ni yuko faster yani. Yani kwa sasa hivi tena anachukua nafasi ya Ya pili, yani kwamba ni mfululizo tu anachukua mchezaji bora. Maana alivyocheza Simba na JKT, yeye ndo akawa mchezaji bora na sasa hivi sasa amekuwa mchezaji bora. Ina maana mechi mbili mfululizo za ligi kuu alizocheza zote ni mchezaji bora. Huyu jamaa wa FABIDIGO TV, karibuni sana katika kipindi hiki tena tunatembea kwenye Instagram. Instagram ya leo. Leo ni tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2026, mwaka shukwa, mwaka watu wanaamini mwaka shukwa unagawanyika kwa mbili, basi wanaamini kwamba watatoka kimaisha, wanatoboa kimaisha, tukiwemo hata sisi wenyewe tunaoongea kwenye studio za FABIDIGO TV. Karibuni sana, tunawapitisha Instagram kama unavyoona, tupo na huyu mwanadada mmoja ambaye anaitwa Kajala Farida ambaye ana followers fulani hivi milioni 8 kama sikosei. Followers wake hao hapo Kajala huyu. Huyu Kajala ana followers milioni 8.3, yani milioni 8 laki 3. Shida zetu sio kumwangalia Kajala, shida zetu tunapita Instagram.
Na jana tumefanya kuna kitu kinaitwa refresh kwenye simu, unaweza kurefresh kwa restore. Kwa hiyo sisi tumerestore yale matatizo yote. Kwa hiyo sasa tukumbuki chochote sasa hivi wanasema.
Mmerestore ama mmerefresh?
Yaani tumerestore kufresh. Kwa siku tuuliza sijui kuhusu KLABU BINGWA imetolewa tukumbuki.
Ndio maana Mandala anamwambia azungumze Kiswahili, anaelewa maana ya kurestore.
Yaani tumefuta kila kitu. Yaani tumefuta kila kitu. Kwa hiyo sisi ukituambia sijui mlitolewa KLABU BINGWA makundi hatukumbuki. Sijui bosi aliandika sijui nini transformation hatujui. Sijui kilitokea hivi, sijui shabiki alifanya hivi hatujui. Sisi tunachokijua sisi ushindi na kuimba. Tunaipenda Simba yetu kama embe dodo. Ndio kitu ambacho tunachokikumbuka sasa hivi.
Yaani mnakumbuka kuimba tu.
Tunaipenda Simba yetu kama embe dodo, nikauze gari yangu nikaangalie Simba yangu, ndio kitu ambacho tunachokijua sisi. Taji hatari. Simba hii si
Yeah, kama mnavyoona baada ya kumsikiliza yule shabiki wa Simba akijidai baada ya kumshinda jana KMC, wamepiga mpira mwingi. Mimi kama jana nilivyokuwa nautazama mpira uwanjani nikamwona kama Uchebe karudi, yani Uchebe yule Patrick Aussems. Ukweli ni kwamba Simba hawafurahii kushinda magoli mawili, wanafurahia mpira ulioonekana uwanjani. Mimi naongea kama mchambuzi wa FABIDIGO TV kwamba Simba imeshaanza kurudi ile Simba ya Patrick Aussems.
Tumeshasahau kama hatujafuzu robo, tumeshasahau, yani sio shida zetu tena. Tumeshakubali, yes, mwaka huu hatukuwa vizuri, na tumesema ama niliwahi kusema kwamba laiti ligi ya mabingwa ingeanza hivi sasa, Simba Sports Club sio tu angeenda robo finali, lakini tungeshinda mechi zetu zote sita, yaani tungeondoka na alama 18 kwa Simba hii hapa hivi kwenye kundi hili hili, tukianza upya hivi sasa tungeondoka na alama 18, tungemfunga kila mtu nyumbani kwake na tungemfunga kila mtu Benjamin Mkapa. Simba hii ambayo imeimarika hivi sasa. Bahati mbaya ndio hivyo, tumechelewa kufanya haya mabadiliko wakati
Your FABIDIGO TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za FABIDIGO TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching FABIDIGO TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, And breaking news.